Haya, sikiliza. Huyo ameamua kuacha uchawi, lakini alikuwa ameshaenda mbali sana katika uchawi. Mamake njoo hapa, Mama Joina. Aha. Huyu ndiyo mamake ambaye huyu na wachawi wake walimloga huyu, kukawa na kitu mgongoni kinamtesa sana. Kwa kushindana na maombi, ni mchungaji wetu wa kanisa mojawapo huko kijijini. Huyu alishinda kwa sababu alikuwa rohoni, lakini waliomloga ni kundi la huyu. Walitumwa kumchezea huyu, wakatumwa kumchezea babake mzazi. Akamloga babake mzazi, nyama inatoka sehemu za haja kubwa. Huyu alimuua kaka yake wa miaka 18, akamchinja. Alichukua akili za mdogo wake aliyekuwa anashika namba 1 darasani, akachukua nguo zake akazipeleka kwa wachawi, akazitundika juu, mtoto kichwa kikaharibika. Akashuka kwa, akaanza kutoka 1 2 3 5 5 mpaka saizi yuko 100 na kitu. Lakini alikuwa very bright. Aliyemharibu ni dada mtu. Ukiingia kwa YouTube ana hadithi nyingi sana. Alipoletwa hapa, mamake akasema, jamani, sasa hali ni mbaya, tumpeleke kule Kishao. Wakafunga na babake na watoto chonde chonde, wakaja hapa tukaomba. Kufanya hadithi kuwa fupi, baada ya maombi, kijana binti, zile roho walikuwa wanakuja kumtishia hapo, ukisema tunakuua, ukisema tunakumaliza. Tukamueleza usiogope, hakuna mwenye nguvu anayeweza kumzidi Yesu. Sema tu. Na ukitaka kuacha uchawi unasema yote, au fichi, unasema ndio unaacha uchawi. Sasa dada akafunguka, katueleza mazito. Ukienda kwa YouTube utaona. Andika amchinja kakake na kumla, utapata huko YouTube. Robert TV amchinja kakake na kumla. Amina. Ukitaka kuingia kwa YouTube unaandika Robert TV, kule kwenye search engine kule unaandika Robert TV amla kakake na kumuua, ile ina display vipengele, vipindi vyote vya jinsi hiyo unatazama. Sasa baada ya kupona hapa kafunguka, amekaa sasa wiki tangu tunajenga, yuko hapa anafanya kazi. Nikamwambia babake, baada ya kumwombea babake akapona, walirudi kwao wakamwacha hapa. Tunaenda naye anajenga na somba, tunampa maarifa, tukampa mwalimu, kaenda kaenda mpaka akawashinda maadui zake wote, wakaacha kumjia kabisa. Sasa akasema, baba, naomba kwenye kongamano hili nishuhudie, nieleze ili watu wajue, wengine labda kuna wachawi nitawasaidia. Nikamwona kwenye listi ya kuja watu kushuhudia, nikasema ngoja nitakupa nafasi wakati ukifika. Kwa hiyo wakati ndio huu na saa ndio hii. Ili labda anaweza, kama uko mchawi wakati unasikia haya na utaki uchawi, unataka kuuacha, unataka na wewe utoke kwenye shimo hizo, uje mbele hapa tukuombee kama ambavyo tumemwombea huyu katika jina la Yesu. Kama ni mchawi unanisikia kwa YouTube, niandikie hapo, mimi ni mchawi, naomba msaada. Nitakuombea huko huko uliko, lakini ni sharti ukiri. Amina. Niseme nisiseme? Mpe mic azungumze. Hebu tuanze na wewe, tuanze na huyu. Azungumze.
Shalom kanisa. Mimi kwa hili namshukuru Mungu
Sogea kidogo hapa Join.
kwa sababu wakati wa Bwana.
Sauti hamna? Kuna mtu amegusagusa huko? Hebu sogeza mic.
Haleluya kanisa. Katika hili mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu
Ngoja. Mnasikia msikii? Haya.
wakati wa Bwana kwangu umefika. Wakati wa Bwana ukifika, utupu wa shetani unaletwa hadharani. Nimekaa na mwanangu miaka hiyo yote, lakini chanzo cha tatizo, ili nikufumbue macho na wewe mwenzangu lisije likakupata hili, yuko mtu Aliyeniomba mwanangu ambaye ni jamaa yangu akaniomba nimpe mtoto. Mimi nikakataa. Roho wa Mungu aliniongoza kukataa kabisa. Nikasema nina mtoto wa kike mmoja, siwezi kukupa, nitamlea mwanangu mwenyewe. Akanibembeleza sana, tukashindwana mimi na yeye. Lakini akapita kwa baba yake, na baba yake alikuwa hajaokoka. Siku si nyingi baba akaja akasema, mimi nataka nimpe mtoto, kwa nini wewe unamkatalia? Mwacha amchukue mtoto. Kwa hiyo mimi sina mamlaka juu ya mtoto. Baba yake akafanya maamuzi, mtoto akawa amepelekwa. Ameenda kukaa kule. Baada ya miezi kama mitatu nikapigiwa simu. Hivi mwanao mbona hana akili? Yaani mjinga darasani, yani ajui hata a. Nikashangaa, mbona mwanangu alitoka huku anajua kusoma, anajua kuandika, alikuwa anasoma darasa la pili wakati huo. Nikasema kama amekushinda mwanangu, maana hayo unayoniambia mimi siyajui, nirudishie mwanangu, kwa sababu hata hivyo ulimchukua bila mimi kupenda. Akawa alivyosikia nimemjibu hivyo akasema, nitamtafutia tuition basi nimsaidie. Kumbe lengo lake yeye alimchukua mtoto si kwa nia njema, anaenda kumfundisha alivyomfundisha yeye uchawi huo. Akaendelea kukaa huko mtoto. Siku si nyingi nikapigiwa simu tena. Mtoto wako ametushinda hapa na matukio. Binti wa darasa la pili anakunya ndani. Kumbe mtoto wakati anafundishwa zile kazi kule alikuwa azitaki. Anamwambia niruhusu mimi niende nyumbani, anamkatalia. Na wakati huo mimi nilikuwa nimempa mtoto kwa masharti kwamba mruhusu mwanangu haje kanisani. Lakini hakuwahi kumruhusu hata siku moja kuja kanisani kipindi cha miezi 9 aliyoishi kwake. Basi alivyonipigia simu ya hilo tukio, nikaenda kumfuata mtoto. Wakati naenda kumfuata mtoto, nikakuta mtoto mwili umeharibika, una mikwaruzo ya ajabu. Nikamuuliza, dada vipi, mbona mwanangu yuko hivi? Akasema muulize yeye, na mimi nashangaa, sijui anajichana chana na makucha. Nikasema ana makucha ya paka huyu. Nikamshika mkono nimwangalie, labda tangu amefika kwake hajawahi kumkata kucha, mtoto hana kucha, lakini mwili umeharibika. Nikamchukua mwanangu nikaja naye nyumbani. Kumbe alishafundishwa vya kufundishwa tayari, amekomaa, ni mchawi wa kawaida. Mtoto nilipomfikisha nyumbani alishapewa sharti kwamba siku ukithubutu kusema unakufa. Alipofika nyumbani nikajaribu kumdodosa nione kama ataniambia. Labda aliniambia jambo moja kwamba mama, mimi nimekunya ndani kwa makusudi ili nifukuzwe nirudi nyumbani. Niliona nimezuiliwa, nikatafuta mbinu mbadala itakayonifanya ninarudi wapi? Nyumbani. Ndio nikanya chumbani. Na kile kituko kikawafanya wamchukie, lakini kule alishapandikizwa maroho ya ajabu. Ni mchawi. Mtoto akaja nyumbani. Mimi nimeokoka, baba sio mlokole, ni mnywaji wa pombe wa kawaida. Ndani mle nikianza maombi ni vita. Mimi mwenyewe kuomba kwangu ndani nilikuwa nisingeweza kuomba ndani, lakini nikasimama katika vita ya namna hiyo. Nikiamsha watoto kwamba labda niende nao kwenye maombi, baba hataki. Nikisema nifanye maombi pale nyumbani na wanangu, baba hataki kwa habari ya maombi niwaguse wanaye. Nikakaa hivyo na mtoto. Nifanye hadithi kuwa fupi, kilichokuja kutufanya tunagundua hiyo siri. Mtoto amekaa hivyo, tumempeleka shule, akaenda kidato cha kwanza. Alipofika kidato cha pili, matukio yakawa matukio shuleni. Baba anaitwa kila siku shuleni. Na baba kumbe yeye tayari naye alishafungwa, amepandikizwa maroho fulani ya kupingana na mimi. Unaona? Baba akaenda shuleni. Nilishtukia anakuja ananiambia nimeamua kumfuta. Kwa sababu matukio yake yamezidi. Akamfuta shule mtoto. Akasema akae hapa, akibadilika nitamtafutia kazi nyingine za kufanya. Mwaka kesho ilikuwa aingie form 4. Nikakaa na mtoto ndani. Sasa vituko, akavaliwa na roho ya uzinzi huyu unayemuona. Hayo yote ni maroho aliyokuwa amepandikizwa huko. Tumepiga mtoto. Kama kungekuwa na uwezekano wa kumvua nguo ungelia. Nasimamia na maandiko kwamba usimnyime mtoto mapigo, napiga kabisa kwamba utabadilika tu.
Lakini nikagundua siku moja tumemchapa na baba yake, tumepiga mpaka kwenye mikono, tumepiga kwenye miguu huku chini. Mtoto akaamka asubuhi hana hata uwezo wa kutembea. Nilipomwangalia nikamwambia baba yake, hapa hajaokoka. Mimi nimshukuru Mungu kupitia tukio hili mume wangu ameokoka na sasa yuko hapa.
Amen.
Wapendwa, namshukuru Mungu aliyenipa ujasiri wa kujitosa katika wito maalum kwenda kumtumikia. Wenda haya yote nisingeyajua. Mimi wakati najitosa kwenye wito, mume wangu alikuwa hajaokoka. Na nikaamua kuachisha mtoto aliyekuwa ananyonya mwaka mmoja na miezi mitatu, nikamwacha nyumbani. Nikaenda kutumika. Na nzuri zaidi, mimi nasema ni nzuri zaidi, lakini kwako ungesema mbaya zaidi. Nikapelekwa kituo ambacho ni kituo cha mbali, nalipa gharama nauli kwenda na kurudi ni shilingi 8,000. Swali aliloniuliza baba alisema, hivi wewe umeamua kwenda kumtumikia Mungu na mbali huko, nauli utakuwa unapata wapi? Nikasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Akaniuliza, hivi wewe mwanamke una akili? Tuna watoto wadogo, wa chini kabisa alikuwa na mwaka mmoja na miezi mitatu, ndio huyo nilimwachisha kunyonya, na mkubwa wake wa miaka 5. Sasa pale nyumbani hatuna mtu, hao wengine wote wanaenda shuleni. Siku za ibada ya katikati nilikuwa nawapa watoto chakula na uji na hakikisha wameshiba, na watandikia bafuni tunakoogea, kwamba mvua ikinyesha mwende mkalale huko. Mimi naenda kazini. Na waacha pale nyumbani wa miaka 5 na wa mwaka mmoja na miezi 3. Na waacha na waonyesha kule bafuni kwamba mkiona mvua ingia huko mlale. Naenda. Ninamshukuru Mungu, mwezi wa 12 tulipokuja mahali hapa, hizi semina zinatujenga sana, usione watu hawataki kuja. Kule madarasa, Mchungaji Babila, askofu wa Singida, alifundisha somo kumjua aliyeniita. Nikarudi mahali hapa, baba akafundisha somo mnadhiri wa Mungu. Masomo yaliyofundishwa yalikuwa ni mengi, lakini niliondoka nayo mawili kulingana na jinsi nilivyoyapokea mimi. Nikaenda kuyafanyia kazi. Nilipofika nyumbani, hapo tumeanza matukio ya huyu mtoto yalishakuwa mengi nyumbani. Ile Januari ndio nikamwambia baba yake kwamba huyu mtoto sio yeye. Lakini kwa kupitia yale masomo mawili nilivyochukua pointi za kumjua aliyeniita na somo za na pointi za mnadhiri wa Mungu nikaziunganisha, nikawa na somo la kwangu mwenyewe nililopeleka hoja zangu mbele za Mungu. Basi nikawa nimemwambia baba, huyu mtoto hayuko sawa. Akasema umeanza wanawake na kuwatetea watoto, ndio hivyo mlivyo. Mimi nataka nikueleze, unataka kusemaje sasa? Nikasema baba nisikilize, hajaokoka kumbuka. Nikamwambia kama ungekubali kunisapoti tukafanya maombi kwa ajili ya huyu mtoto ili Mungu afichue siri iliyofichika ndani yake. Ilikuwa ni mwezi Januari. Akasema akawa kama vile ananisikiza kidogo. Nikajaribu kumjenga jenga, nikasema baba nisaidie, tufanye maombi, tufunge mimi na wewe, tumlilie Mungu ili afichue siri iliyoko ndani ya huyu mtoto. Mimi nashuhudiwa mtoto hayuko sawa. Akawa amenikubalia kweli. Tukaingia kwenye maombi. Tulifanya maombi miezi miwili. Usiku tukiwa tumeamka katika maombi ya mapambano, ilikuwa mwezi wa 4, pepo likalipuka. Tukiwa kwenye maombi, kawa amedondoka. Sasa ila amedondoka, tunafunga kamba, tunapigana, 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 akafunguka. Tukaendelea na maombi. Siku nyingine tena tunakaribia kuja semina mwezi wa 6, likawa limemdondosha tena. Sasa tunakaa na vita ya ndani kwa ndani, tunapambana sisi. Nikasema hapa shetani lazima akipate cha moto, maadamu tumeugundua ugonjwa. Haleluya. Tukaendelea hivyo, tarehe ya semina ya mwezi wa 6 ikawa inafika. Tulipofika hapa, lile somo la mwanzoni baba alilolifundisha, thamani ya maisha yangu, nikawa nimemsikiliza kwa umakini. Alipofika kwenye pointi ya kutoa mfano wa mabondia wa ngumi, hapo nilikuwa makini sana. Wakati anasema bondia anapokuwa anapiga, wanapigana, ameanguka, inaonekana kana kwamba anakwisha, anakufa, mwenzake anafurahi wakati anajipanga panga, kumbe kuna ngumi moja imesalia hapa kati.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niliibeba hapa kati. Nikasema sasa kumbe nimesaza ngumi moja tu ya kumkunguta shetani hapa kati. Nikaondoka nayo hapa kati. Kweli hapa kati imefanya mambo makubwa. Nikaenda nikachukua, nilikuwa na flash lile somo nikalipeleka. Mume wangu akawa ameliangalia. Sasa tukajipanga kumpiga shetani hapa kati.
Amen.
Sasa wakati tumempiga shetani hapa kati, pepo likalipuka, akaanza kujieleza huyu amezimia, pepo sasa linazungumza kichwani kwake. Baba akasara. Akasema sasa mimi hapa naua mtu. Nikamwambia usiue mtu, maana wewe hili hujalifanya wewe. Aliyelifanya ndiye atakayefanyaje? Atakayelimaliza. Tumeomba afichue, na hata hivyo atafanyaje? Atamalizia, yeye ndiye aliyeanzisha. Sio wewe uliyeanzisha muujiza huu. Acha tuendelee kumuomba. Lakini siku kwa siku nikawa namuona baba, kwa sababu ndo imani yake ni hivyo, hajaenda hata kanisani. Lakini katika kutamka kwa lile pepo, kitu ambacho kilikuja kumsogeza sana baba katika uwepo, pepo likatamka kwamba wewe si unajua hata huo ugonjwa ulionao, nilimtuma mimi huyu akuletee dawa ya kukuroga. Akaogopa alivyosikia hivyo. Sasa nikamwambia unasikia, usipojisogeza na wewe kwa Bwana mambo yako ni mabaya. Baba pale ndani kweli akaamsha moto wa nguvu, akaanza kwenda kutumika. Kule ninakokwenda mimi kituoni ni mbali, nauli ya watu wawili hatuwezi. Lakini nikamuelekeza aende Isingiro kwa mchungaji Mageta. Kweli akanisikiliza, kaenda kwa Mageta. Alivyotumika tumika pale kama mwezi mmoja, nikasikia anarudi ananipigia simu, niko ibadani mimi kule kanisani kwangu. Asema mimi hapa mchungaji anataka kunipa kanisa la nyumbani, nitaweza? Nikasema lishike, unaweza. Akawa amepewa kanisa la nyumbani kuliongoza. Nikamshukuru Mungu kwamba hiyo ni hatua. Basi tukawa tunafundishana maarifa wakati tunaendelea na mapambano, lakini yeye anaendelea kulegea legea, anasema hivi mimi nilimfanyia nini huyu mtu? Shemeji yangu nilimfanyia nini? Hapa lazima mimi na yeye tupambane. Na poza poza naona ni kama vile anielewi, kila kukicha anaongeza munkari. Sasa nikaona huyu mtu na yeye anaweza akafanya jambo ambalo ni baya likaja kutuletea matatizo. Kipindi hicho baba alikuwa Amerika, alivyorudi ndo nikamshauri baba nyumbani, sasa naona wewe umeishiwa nguvu. Lakini hapo mtoto alikuwa ameanza kutoroka nyumbani, huyu anakimbia anaondoka, namrudisha. Dakika ya mwisho akaniambia, mama, mimi nakuwaga siondoki peke yangu hapa, wananiambia nitoke kwa sababu moto umezidi, nikikaa mahali hapa mambo yao yanaharibika. Nikajaribu kumuuliza kina nani yao. Alitoroka mara tatu. Siku ya kwanza alipotea, mara ya kwanza alipotea siku mbili, mara ya pili siku mbili, na mara ya tatu siku moja. Nilivyomrudisha ndo ananiambia hayo. Sasa baba hapa akaendelea kusala, akasema sasa wewe unanizuia nini? Acha nini nimalize mambo haraka haraka. Nikasema baba hapana. Sasa hali kama imekuwa mbaya namna hii, baba sasa akaanza kuwa analia analia na yeye kama vile mtoto. Ndo nikampigia baba simu kumuomba msaada ili niweze kunusuru tena upande wa pili. Baba akasema mtume kwangu. Kwa kweli mimi katika hili ninamshukuru Mungu.
Nilikuwa nasema mtu anayesikia kwa YouTube ukisema baba akataka kwenda kuua mtu, baba akasema mlete. Mababa wawili, mtu anawezaje kutoa tofauti?
Amina.
Kule baba mmeo tumia mme wangu.
Amina.
Alafu mchungaji tumia baba. O tumia baba mke wako, amini mme wako, alafu mchungaji tumia askofu.
Baba askofu.
Basi itakuwa rahisi.
Amina. Ndio ikawa hivyo msikilizaji wa YouTube kwamba baba ambaye ni mme wangu, yeye alikuwa anataka kuchukua maamuzi yake ya akili yake. Lakini mimi nikashuhudiwa kumuomba msaada baba askofu ili aweze kutusaidia kabla ya matatizo kuwa makubwa. Ndio mtoto akawa ameletwa huku. Lakini kabla ya hapo huko nyuma, kaptula mbili za mdogo wake za shule zilikuwa zimepotea. Tumetafuta ndani kaptula zikapotea kabisa. Kumbe alitumwa yeye. Wachawi wanaona kwamba nyota ya yule mtoto inang'aa, ndivyo alivyotuambia kwamba nyota ya yule mtoto inang'aa, atakuja kukomboa familia baadaye. Sasa tuletee kaptula zake ili na yeye tuweze kumpata. Zikawa zimeibiwa, akachukua huyu. Lakini mwaka juzi, mwaka 2020, nilimzika kaka yake wa miaka 18, Ambaye yeye huyu anasema ndiye aliyesababisha kifo hicho. Unaona, mimi mwenyewe kama baba alivyokuwa amesema, walivyomtuma baba askofu alivyosema, walikuwa wamemtuma aniloge mimi kwamba aniue. Kwa sababu ya maombi akashindwa. Nikawa nimetupiwa uchawi, kitu kikavimba hivi hapa kwenye bega. Lakini katika kule kushindana kwa maombi alitoka panzi mkubwa. Niko kwenye kushindana na maombi, panzi kabisa, nikawa nimemsikia anatoka kabisa, namshika hivi namwangalia, ni panzi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyomuua huyo panzi, kuna mtu alikufa kwa sababu nilikuwa nimemuota vibaya kwenye ndoto. Hadithi hiyo ya panzi, dada Pude wa Kaisho anaielewa vizuri. Nilikuwa nimemshirikisha kwamba nimeota ndoto mbaya ya mtu fulani, sasa naenda kuingia kwenye maombi. Kama ana nia mbaya na mimi, mshale wa moto umpate. Kama ana nia njema na mimi, mshale umpite pembeni. Nikaanza kufanya maombi. Baada ya kufanya maombi, wakati namkamata huyo panzi na kumuua, siku mbili huyo mtu kuisha, alikufa.
Amen.
Mimi baba kupitia
Haya. Sikiliza maneno hayo. Mama ametoa injili safi. Kaeleza. Huyu dada mpe mic sasa mtoto. Hebu tuambie, ulihusika kumchinja kakako?
Ndiyo.
Ulihusika kumtegea dawa babako mzazi?
Ndiyo.
Ulifanyaje?
Tulitafuta mtu aliyekufa, tukakata nywele sehemu za asili, kawekewa na ilizi, kasagasaga, nikamwekea baba kwenye chai.
Akapata ugonjwa, haja kubwa, sehemu zake za haja kubwa ikawa inafula nje.
Ndiyo.
Aliyemloga ni nani? Ukiwa na mchawi ndani usifikiri utasalimika. Huwezi kusalimika. Hapo walimfanyia hivyo, ulimfanyia hivyo kwa sababu ilikuwa nini mpaka ukamfanyia hivyo?
Walikuwa wanajua kwamba nikishapelekwa mimi nikatumikishwa kule nitamchukua baba yangu, na nikimchukua baba yangu lengo lilikuwa ni kumtoa mama. Ila
Umue baba kwanza, uje umue mama.
Ndiyo.
Ulipokataa ndio wakakupa dawa ya kwenda kumloga.
Ndiyo.
Babako akaugua, amekimbia sana, akapoteza hela nyingi sana yule baba. Hebu baba njoo. Huyo hapo, tuketi. Unamwona huyo? Alilogwa na mtoto wake huyo hapo. Huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Ugonjwa nao usema ni sahihi?
Ni sahihi.
Uliugua?
Nimepona juzi juzi hapo.
Baada ya maombi hapo.
Ndio, baada ya maombi.
Lakini uliugua
sana sana, zaidi ya miaka miwili.
Maumivu makali.
Makali mno. Yaani kiasi hata kukaa nilikuwa napata shida sana.
Kukaa ni shida, kila ni maumivu.
Maumivu makali yani. Inatoa hata hadi usaha nini. Nilikuwa napata shida sana. Nimepata shida sana.
Aliyemloga ni mtoto. Ukiwa na mchawi ndani, usifikiri ataloga majirani zako. Anaanza ndani. Huyu akishamuua huyu, lengo ni kumuua mamake, angeua watoto wadogo zake wote, alafu mwisho wa siku naye mwenyewe wangemuua. Ndio mwisho wa shetani. Mwisho wa mnafiki ni nini? Ndio mwisho wa shetani. Hata umtumikie vipi, upae vipi, uwe na cheo vipi, mwisho wake na wewe mwenyewe unakufa. Amina. Kwa hiyo hatusemi hadithi za kutunga. Ni watu wanaohusika hawa hapa. Ni vitu ambavyo vimetokea na wahusika wako hapa. Sasa vitu kama hivi ungeenda kwa maji na mafuta, ungeendelea kuleta tatizo kwenye familia yako.
Msiende kwa maji na mafuta, hawana ufumbuzi wa tatizo lako. Manabii wengi hawa ni waongo, ni wasakatonge. Ndio maana wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza makorokoro, lakini pamoja na kununua mkanywa, matatizo yenu yako pale pale. Pale pale. Kikubwa sasa, mngeenda kwa nabii wa uongo kama hawa, wangeonyeshwa ni shangazi yako, ni dada yako, alafu akarudi na magonjwa yao, wakaenda kumuua yule shangazi. Sio kwamba wangepona, mgogoro ungekuwa mkubwa zaidi. Lakini hapa hatutaki kujua nani. Ni swala hapa ni huyu kupona na huyu kuacha uchawi. Ndio Mungu anakuwa hivyo. Sasa huyu alipokuja hapa akaleta familia yake, tulipomuombea ule ugonjwa unao tena?
Hamna tena.
Kuishi ne.
Kuisha habari.
Kuisha habari. Rudisha, leta mic iko hapa.
Hata mdogo wake aliyekuwa amechukuliwa kaptula amerudi nyuma kimasomo. Ina maana walivyotoka hapa kule wenzake walikuwa wanafanya mtihani. Lakini baba akawa amefanya mawasiliano na walimu kwamba mnitunzie mitihani yake, nikitoka kwenye maombi nimleta afanye nini? Mtihani. Amefanya mtihani na amerudi kwenye nafasi ya 3. Namshukuru Mungu.
Katika jina la Yesu. Jamani, muaminini Mungu anaweza. Nyinyi mnaotoka Rwanda, sijui Uganda, sijui Lubumbashi, Kenya, muaminini Yesu wa hapa anafanya kazi. Mkiambiwa kuja kwenye semina, tafadhali mje. Tieni bidii kumsaka Yesu kuliko mnavyosaka waganga wa kienyeji. Amina. Sadaka zenu toeni mahali sahihi, msipeleke kwa manabii wa uongo. Mnanunua mikosi kwa pesa zenu, mnaharibu baraka zote za Bwana juu yenu. Mafuta yale unapoyaleta yanakuathiri wewe, upati baraka, unapata shida. Sadaka yote ukipanda kwa hao utapata majibu mabaya. Mimi nakwambia kweli kabisa, niamini. Sikwambii ulete sadaka kwangu, lakini nakutahadharisha usipeleke kwa manabii wa, utafanya kazi zao mbovu ziwe kubwa zaidi, utapata malipo kama na wewe umetoa mchango wa kuharibu watu. Kwa hiyo kila aliyetoa mchango lazima apate adhabu. Ikinyesha mvua ya matatizo na kwake inafanya nini? Na yeye anapata mgao. Amina. Usichangie huduma mbovu kwa pesa yako, utaleta matatizo. Mwenye masikio. Ndio maana tunatoa pesa na pesa, matokeo yake tumeharibu biashara zetu, kazi zetu, afya zetu. Leo tunaota majinamizi, leo tuna hali mbaya kwa sababu ya kukosa madhabahu sahihi ya kutoa sadaka yako. Bwana atusaidie. Ndiyo, ulimchukua kaka yako kwa ulimuua vipi yule?
Kaka yangu ilikuwa ni siku ya Jumapili nyumbani, alizidiwa. Kwanza walivyompeleka wakampitisha kanisani wakamuombea, alafu siku ya Jumatatu alifariki. Na alivyofariki ukaja pale kwenye msiba wakazika, ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Ndugu yake.
Sisi tukarudi Jumatano saa 9 usiku, mimi na rafiki yangu tukamchukua.
Du. Alipelekwa hospitali.
Ndiyo.
Mlimtoa hospitali.
Hamna, alifia hospitali kumchukua.
Nyinyi ndiko mlikomchukulia huko.
Ndiyo.
I say. Alafu ulipofika kule ulifanyaje?
Nilivyofika kule napewa dawa, nikija kumchukua nakuwa na dawa 3, napiga mara 3 pale, kishapiga mara 3 namuoneshea dawa nyingine ya rangi ya nyekundu, tunaenda.
Unabeba mzoga huo.
Ndiyo.
Ukifika kule unachinja.
Ndiyo.
Wewe ndio ulimchinja.
Mimi ndo nilimchinja nikawagawia watu.
Sikia maneno hayo. Huyu ndio ameacha uchawi. Anasema yote. Nyinyi huko Mmebana, mtaki kusema, mnaogopa. Wateja bakambona mawe mawe. Wengine wamekimbia hapa kabla. Wamesema Jumamosi ndio huwa mchungaji anaita wachawi katugende kala, wakakimbia. Nimekuja kupata taarifa ameshaondoka siku nyingi. Wanasema wamekimbia, wanasema Jumamosi ndio siku ya wachawi. Na kweli leo tukamkia na nini? Mliobaki mje mbele hapa. Sasa hivi hapa wamemleta mtu amezimia huko, ndugu yake na Hawa. Yuko huko, wamemleta, wamemuingiza muda si mrefu hapa. Ana hali mbaya. Lakini kwanza tushughulike nao. Wewe umefika mahali pa salama, hutakufa. Mwekeni huko nyuma, tutashughulika naye baadaye. Sikiliza, anaathiri familia yake. Usifikiri kumwacha mchawi kwenye kanisa ataathiri mataifa, ataathiri kanisa lako. Madhara yatakuwa kwako. Kazi za wachungaji haziendi kwa sababu kanisani mule kwako wachawi. Kanisa lolote likikosa maombi, wachawi wanajaa wengi sana. Kanisa linakuwa zito, imejaa vibibi tu, vibibi tu, vibinti tu, vitoto tu. Kanisa zito, huduma haiendi. Mchungaji kalogewa kwenye madhabahu, mchungaji kalogewa kwenye mlango wa kanisa, mchungaji kalogewa kwenye chai. Kila saa wanaleta chakula. Baba mchungaji, chakula, unabugia, unabugia, utakula uchawi. Amina. Askirimu unalamba mtoto shuleni. Utakula nyama za watu. Unaona mtu anakupenda sana, rafiki yangu shoga, atakuroga. Amina. Unazima azima peni za watu, unaleta kwako, unazima daftari, niazime daftari, niazime nguo, niazime kitambaa, niazime sijui kiatu, watakuroga. Amina. Niazime peni, niazime kile. Ogopa watu wanaoazima azima, watakuroga. Matatizo mengi ya mwanadamu yana, magonjwa mengi ya mwanadamu yanaanzia tumboni. Amina. Tumbo ndio lina matatizo yote, karibu asilimia kubwa ni tumbo, yanaanzia huku kuelekea kwenye eneo lingine, kwenye chakula. Nataka nikutahadharishe, kama utanisikia na kunielewa, chukua tahadhari kwenye kanisa lako. Kama ni mchungaji mwenzangu, chukua tahadhari kwenye, kuna majeshi yanatumwa kutoka upande wa pili, yanataka vyeo yaingie madhabahuni, yakae kama hivyo, wa control kanisa. Amina. Wa control. Mchungaji anamweka hapa, hawezi kufundisha kweli tena, huwezi kumjua kwa sababu anayekuja kukaa hapa atakuwa na pesa. Shetani hatumii kibibi bibi kuja kukaa huko. Kizee kizee ana akili na anajua kizee hakitapewa nini nafasi, mtoto hatapewa nini, analeta mwenye hela. Kitambi kiko hapa, amepaki gari nje. Wewe unasema umepata mnazi, umepata mtu, kumbe umepata siku mbili zimeingia, umemweka juu. Anajaribu kupata madaraka, madaraka, na kila siku ana gain, ana gain, mwisho ana control. Sasa ndipo wazee wa kanisa unasema tunafanya maamuzi na wazee wa kanisa, hawatakuruhusu ufanye maendeleo ya kazi ya Bwana. Ukisema kazi ya Bwana wakupi hela. Ukisema vitu vya kijinga vya kula, kuna sherehe, wanatoa hela. Tuna ugeni leo, wanakupa hela nyingi, wanakuletea chakula nyumbani kwako hule, wanakuvalisha. Lakini ukisema kujenga kanisa, tufanye mkutano wa injili, wanapinga. Wanakuletea chakula, wanakula, wanakuvalisha, unasema matajiri hawa, unawaweka mbele. Leo makanisa yamegawanyika kutokana na wazee wa kanisa. Mtu anakuja anapata umaarufu kwenye kanisa. Unajua kondoo kwenye kanisa ni wajinga, eh? Mtu akizungumza mara mbili mara tatu madhabahuni, mara mbili mara tatu madhabahuni, anadanganya mchungaji mkuu, askofu anamwamini, akishaaminika akaona amepata watu, mpata watu, anageuka. Anapingana na wewe. Anapata kundi la Dothani, kundi la Kora. Amina. Shetani ndio hutumia hivyo. Zile roho anazingiza, alafu zinaleta shida sana kwenye kanisa. Mwenye masikio
Asikie.
tuseme tusiseme?
Seme.
Mmechoka bado?
Lete mic. Kwa hiyo ukamchinja, mkamla, ukagawaja watu wakala.
Ndiyo.
Na matukio gani mengine ulifanya?
Palikuwepo kanisa kule nyumbani la PAG, na lenyewe tulilitembelea kusaliamo. Tulimwangalia mbaba mmoja aliyekuwa anampenda mchungaji wake sana, ndo tulimchukua.
Mkambeba, mkamla.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasikia maneno haya? Wakija wachawi hawa wanaangalia nani ana kimbelembele cha kuimba, wanakata koo. Nani kimbelembele cha kutoa, wanaua biashara zake. Nani ana kimbelembele cha kuimba, wanamaliza. Amina. Tunahitaji kuwa makini. Kanisa liombe. Ukiomba lazima ushindane. Ndio maana tunashindana. Ukisikia kanyaga sio mchezo ule. Hatufanyi rieso pale. Tuko vitani. Unasikia huyu aliposhindana akapiga yule panzi, kule kitu kifanya nini? Akafa. Na wewe ukiweka gunia kama hili hapa hili, hebu lete gunia. Wewe kaa na mic. Unaweza kufanya kazi zote mbili utapotea. Mimi nilikuwa nataka lile pale. Wewe umeonaje dogo? Si hilo hapo kubwa hilo. Hilo hapo. Hiyo miwani inakufanya usione. Amina. Gunia kama hili. Kwa imani unamtaja bibi yako Magdalena. Ndio umesikia kwamba ni Magdalena, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakanyage, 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 wachawi hao, wachawi hao, wachawi hao na kazi zao zikanyage kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na vichwa vyao, na vichwa vyao, migongo yao, miguu yao, hiyo kanyaga wewe, kanyaga wewe, kanyaga wewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kanyaga
Wakanyage, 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 wachawi hao, wachawi hao, wachawi hao, na nguvu zao, na nguvu zao, vivuli vyao, mishale yao, madawa yao, mishale zao, hiyo usiwaache wewe. Kanyaga wewe, kanyaga wewe, kanyaga wewe, kanyaga wewe, kwamba ni watoto, kwamba ni vijana, kwamba ni wazee, wote wakanyage, wakanyage kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na nguvu zao, na nguvu zao, na nguvu zao, uchawi wao, uchawi wao, madawa yao, madawa yao, yakanyage, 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 vivuli vyao na pete zao, na pete zao, na pete zao, na macho yao, macho ya kichawi, kanyaga. Vifua vyao, vifua vyao, vifua vyao, vifua vyao, vikanyage.
katika jina la Yesu. Tuketi tena. Amina, amina, tuketi. Sasa ukifanya tendo la imani kama hili, ndivyo upande wa pili reaction inatokea vile vile kama ulivyofanya hapa. Kule Nigeria, mama mmoja Aliolewa katika ndoa moja na mke mwenzake. Yule mke mwenzake akazaa watoto mapacha, mtu na dadake, kaka na kijana mapacha. Wakakua, mume akampenda sana yule mama. Huyu mama mgumba akuzaa, kwa hiyo akawa na chuki na uchungu usio na kifani. Wale masichana walivyokuwa wakavunja ungo, wakabalee, wakawa watu wazima, wamesoma, wako chuo, wana graduate. Kabla kidogo ya graduation, yule mama alienda kwa mganga kiuchawi, alafu akawaita kwenye maji, wakawaona wako kwenye sherehe ya kwenda kufanya graduation, wako nyumbani kwenye maandalizi. Usiku wake, kesho yake asubuhi wanaenda kwenye sherehe hizo. Naongea na watu. Usiku ule mama akaenda kwa mganga, akapewa vinyambolelo. Vinyambolelo unavyojua? Vinyambolelo ni visanamu viwili. Amina. Viwili hivi. Sasa akaenda kwenye chumba, nyuma ya chumba chao cha binti na kaka kilikuwa kinapakana hivi. Akavishika vile visanamu viwili, akafanya hivi usiku wa manane. Akasema, tangu sasa sherehe zenu zife, mpendane. Pap! Akafunga kamba, akaondoka. Kesho naamka asubuhi yake alfajiri, wale watu wakalala pamoja, mtu na dadake. Watu wakawakuta, sherehe zikaisha, mambo yakawa mambo, hali ikaharibika. Lakini nini nataka kujifunza? Walifanya uchawi, matendo ya imani. Sawa? Kile walichokifanya ndicho kilichotokea upande wa hawa wasio na Yesu. Sasa sisi tunapofanya matendo ya imani yanatokea upande wa shetani. Hebu tuambie, tukiwa tunaomba kama hivi kanyaga, huko hali inakuwaje kwenye wachawi?
Inakuwa ni mbaya. Ndio.
Inakuwaje?
Wakisema kanyaga kweli wanakanyagika. Ndio.
Mnapata shida vifua.
Ndio.
Yaani tunaweza kusambaratisha mkutano wa shetani wote. Ndio maana tunataka tuamke usiku tuombe. Tunasambaratisha mkutano wa kama hivi tunaomba usiku, wanalala vibaya mote huko. Anga zima wanalala vibaya. Kule uliko wanalala vibaya. Hawana raha kabisa. Wanaamka asubuhi wameinamisha vichwa chini hivi. Umewatesa. Na huyu wanazungumza mambo mengi mengi, hakuna mfano. Wachawi wanavyochukia makanisa yanayoomba. Ni kweli?
Kweli.
Inakuwaje tunapoomba? Mnaelekezwaje mkienda kwenye uchawi?
Tukienda kwenye uchawi, cha kwanza wanatuchanja. Wakishatuchanja wanatuwekea dawa. Kwa hiyo mfano nikaenda katika kanisa ambalo halina nguvu, naweza nikafanya ninavyotaka afu nikatoka nikaenda. Lakini mfano nikaenda pale ambapo kuna nguvu, wala siwezi nikatoka.
Endelea.
Sasa tunavyofika kule wanatuambia kwanza mkienda, naweza nikaja nikasimama kwenye pembe ya nyumba, nikasimama kwenye mlango, na ni kama na pete, natuma pete kwenye viti, inasambaa inachambua yule ambaye ana imani. Mfano nikataka nitume kwa mchungaji, naweza nikataka nikaja nikasimama hapo nikatuma hiyo pete. Ikishindwa si pete anayekamatwa bali ni mimi.
Ngoja, ikishindwa
Mimi ndo nakamatwa.
wewe ndio inarudi kwako kushughulikia.
Ndio.
Unasikia? Ukiwa kwenye viwango akaituma inapata backfire. Inafanya nini? Inarudi inamwathiri yeye. Ndio maana tunaomba urudishe yale mapigo ya ibilisi. Rudi. Kila tatizo tunarudisha, mitego iwanase wao, mauchawi yawarudie.
Basi pepo likija likakuta nguvu, wewe uliolitega linakulipua. Niliwahi kumwombea mtu mmoja hapa akiwa babake amemtoa kafara Freemason. Akawa kichaa, popo ananyonya matiti yake. Kijana wa kiume, popo ananyonya matiti yake kila siku ya Mungu. Akili zinaruka, anafungwa kamba, anachanganyikiwa. Alivyokuja hapa kuombewa, tukamweka kwenye utumishi naye, kaa hapa fanya utumishi, tunaomba hapa. Mtu akishakuwa na majini mengi, ukimwombea tu mara moja akarudi, yanamrudia tena kwa sababu hana nguvu za kurudisha mashambulizi. Ndio maana anatakiwa apate kanisa sahihi, akae kwa muda hapo, ajifunze hapo, asiwe mvivu. Huyo hakuwa mvivu. Kila kitu anajifunza, anafanya kazi, anaomba na yeye mwenyewe, anarudisha mapigo. Mwisho akakomaa, sasa amefunguka kabisa. Mwanzoni alikuwa hawezi kusema chochote. Ukimuuliza ni bubu, ukimwambia hataki kabisa kuzungumza. Sasa yule kijana tulipomwombea, nilimuita ofisini nikamwambia, wewe umerogwa, babako amekutoa kafara. Akasema ni kweli nimetolewa kafara 1 2 3. Sasa nakuombea hapa, nikiomba hapa babako atakufa, wewe usipokufa babako anakufa, babako usipokufa wewe unafanya nini? Unakufa. Sasa niombe babako afe. Akasema baba, yani ukiweza omba muue mara moja. Nikamwambia mimi si watu, atakaye ni yale matatizo yake. Tukaomba hadithi kuwa fupi. Nafikiri ilichukua mwezi mmoja babake akafa. Kijana akapona. Mpaka leo kijana yupo. Mpaka leo kijana yupo. Juzi alikuwa hapa wakati tunajenga, alileta mfuko mitatu kama sio minne ya cement. Lakini babake tulishazika siku nyingi. Ni pepo lile linarudi, likishindwa kuingia linawarudia wao. Amina. Maombi ni muhimu sana, usije ukadharau maombi. Ukiona watu wanakuamsha usiku kwenye maombi hapa saa 7, usiwalaumu. Cha msingi wale wanaoamsha wengine wawe kama baba wa Shinyanga alisema, msiwamwagie maji. Msifanye nini? Msiwamwagie ndoo ya maji. Wako watu akili mbovu kabisa. Anaenda kwenye bweni na ndoo ya maji. Anawaloanisha wote. Anasema saa ya maombi imefika. Weka mic. Hebu niambie Joane ni nani?
Join.
Joina.
Be.
Eh?
Ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo kule shughuli zako zilikuwa nini? Ulikuwa na namba ngapi ya uchawi?
Namba 9.
Namba 9.
Ndio.
Shughuli zako ilikuwa imewekwa wapi hiyo namba?
Kwa imewekwa hapa kwenye uso. Kitaka kwenda naelekeza mkono. Nyota inawaka hapa naenda.
Unatembea.
Ndio.
Mkono unauelekezaje?
Hapa kwenye uso.
Unakuwa unafanya hivi.
Ndio.
Umetoweka.
Ndio.
Kumbe. Na shughuli zako zilikuwa nini hasa?
Mimi nilikuwa ni mtu wa kutembea sehemu nyingi sana kutafuta watu waliokufa na kupeleka kule.
Okay. Unabeba kwenye makaburi, ndio ilikuwa safari zako.
Ndio.
Ndio matembezi yako.
Ndio.
Watu wanaenda mjini, unaenda kwenye makaburi. Unaenda kubeba mizoga.
Ndio.
Humu kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanabeba mizoga, ni hatari. Wakisikia mtu amekufa mboga wakisikia mtu amekufa, wote wanakuja pale kwenye nini? Kwenye kilio hicho. Wamejaa, unaona pole pole, kumbe wanaangalia mboga hiyo. Jioni tu tunarudi hapo, wanarudi baadaye. Oh, pole mama, pole. Kamua yeye mwenyewe, alafu anavolia. Wanalia utafikiri yani hawahusiki. Oh, machozi hiyo anayatoa wapi? Jamani, mama amebaki peke yake, mume wake amekufa. Mungu, mbona unachukua watu wema unaacha wabaya? Mpaka lini Mungu utafanya hivi? Mimi naona huruma sana Mungu wangu. Mama watu kabaki na watoto, atawalisha nini? Mungu. Mkifika pale hamwezi kumzania hiyo. Machozi mpaka huko. Anachukua kanga anajifanya hivi. Kwikwi. Akiona wote mezuma anafanya hivi.
Akiona mnamwangalia, hey, ni hatari sana wachawi. Shughuli yake jamani, mmeisikia. Kuna mtu ana swali? Muulize huyu, kuna mtu ana swali? Eh? Mpewe tuone. Rudi hapa sasa ajibu swali.
Naomba nikuulize Jolina. Wewe umetuambia ulimuua kaka yako na wewe ndiye uliyekuja kumchukua kaburini ukaenda ukamchinja. Kwa hiyo sasa hivi tukienda kufukua hilo kaburi tutakuta nini?
Hakuna kitu.
Mifupa tu.
Ndio.
Hapo ni udongo tu.
Na mifupa hatuwezi kuikuta.
Sasa mtu amembeba mifupa itabaki vipi?
Swali la pili. Swali la pili hapo. Sasa hivi kuna watu wanaambiwa kwamba waende wahamishe makaburi yao. Wakienda wanawakuta. Sasa wewe itakuwaje wakisema kwamba waende kwenye hilo kaburi? Mnakuwa mmeacha kitu gani cha kuonyesha kwamba serikali ikitaka kufukua kuna kitu?
Charles bwana. Maswali dhaifu sana sana. Tunataka maswali magumu. Hebu mwenye maswali magumu. Tembeleeni makaburi muone serikali. Makaburi mengi unakuta mashimo tu. Haukuti kitu, shimo tu hivi kabisa kabisa. Mara nyingi unakuta serikali hamna kitu. Ukikuta mtu wa imani ndio utakuta mifupa imo au ambaye hajachukuliwa. Lakini mara nyingi unakuta ni udongo tu, ujulikane ameenda, ukute hata mfupa hata mmoja. Na hawa sio kazi yao kuachia serikali, sio ndio kazi yao ni kubeba, serikali itajua itakachokuta. Ikikuta udongo haya, ikikuta mbwa sawa. Amina. Tunataka maswali magumu kidogo. Huku Charles ameanza vibaya. Hebu peleka huku chini. Haya, jamani. Hakuna swali, tumemaliza, tupige hatua.
Kwa washirika ambao wako kanisani au watu ambao pengine wako imara ni walokole, ni vitu gani au ni tabia gani mnawatumia kuwadhoofisha ili muweze kuwapata kirahisi?
Tunaweza tukatumia pete. Tunatuma pete, inazunguka, inawachambua, inaleta majibu.
Kama si waombaji. Lakini mara nyingi pete ikitumwa ikikutana na muombaji inapata backfire, yani inarudi. Inakuja kumdhuru yeye mwenyewe muhusika. Wachawi walioendelea wanasema hivi, kabla hatujakwenda kuroga kanisa tunalipima kwanza. Hatujamroga mtu, tunampima kwanza. Maana tukienda kichwa kichwa madhara yatatupata sisi. Kwa hiyo wana vipimio vyao, kabla hujakuingia kwanza wanakupima. Amina. Nafikiri maswali yote tulishajibu huko nyuma. Nendeni kuangalia vipindi vya Robert TV. Wako wachawi wengi wamezungumza sana. Maneno yanajirudia, nimeona yote karibu maswali dhaifu dhaifu, sioni maswali ambayo yanajenga, yanaweza kutusaidia. Ni haya ya kawaida kawaida tu. Si kuna mtu ana swali ambalo liko strong wale tunaweza hebu mpe huyu, naona amenyesha kwa bidii pale.
Mimi naomba niulize, wakati huyu mtu ameshapatikana katika uchawi wake huu, kati ya kuombewa kuuawa na kuombewa kuokoka kabisa, naomba lipi?
Anafanyaje?
Na
Anaomba vipi?
tumuombee lipi ili afanikishe kati ya kufa?
Sasa ameshaombewa amepona. Tumesha hivi anazungumza manake ameshapona, tumeshamuombea tayari, ndio maana akaja kutoa ushuhuda. Nafikiri hakuna maswali, yote ni ya kawaida kawaida tu. Yoyote atakayekuwa na swali aje amuone muhusika. Amina. Una swali gani?
Dada pole na hali kupata, lakini swali langu iko hivi.
Yamenipata nani mimi?
Dada nimwambia pole na yaliyompata.
Haya. Tanzania baba.
Lakini sasa hivi wokovu umepatikana. Ila swali liko hivi. Kama wakati labda unataka kuingia ndani, unaingiaje?
Alafu wakati labda umefika unaenda kaburini unatumia usafiri gani?
Nenda YouTube huko kote tumeshajibu maswali hayo mara nyingi. Yaani ukiwa mvivu wa kuangalia Robert TV, kila kitu utaonekana mtoto tu. Wanawake wanahubiri vipi, kwa nini? Nenda mule yamo. Mimi nina wake wawili nifanyeje? Nenda mule yamo. Ndoa za kanisa la kirokole zinafungwaje? Nenda mule yamo. Kila swali unalolihisi, chukua swali lako, nenda Robert TV, andika alafu weka swali lako. Ita display majibu. Chukua lile somo, angalia. Ukisikia na maswali mafamba mafamba kichwani wakati kila kitu kipo. Amina. Kwa mfano swali alilouliza ni swali gani? Ndani hapa kuna njia nyingi, wengi wengi wanaingilia kwenye kona. Ameshasema anaweza ingia ukuta ukiwa umefungwa. Mchawi akifanya madawa yake, nguzo kama hiyo inapasuka katikati. Ukuta geti anapita. Hebu mjibu bwana, mnaingiaje ndani?
Ndani tunaweza tuna njia nyingi. Naweza nikapitia kwenye pembe ya nyumba. Naweza nikapitia sehemu yoyote ile, au nisipotaka kuingia kwanza natuma mwakilishi wangu. Kama pete, irizi, cheni, inazunguka tu, ikishindwa mi ndo nakamatwa.
Ikiweza basi unakwenda.
Ndio.
Unasikia? Mapetepete mnayoyavaa hayo ndio wanayatumia hawa. Mashanga mashanga hayo ndio wanayatumia hawa. Nyinyi mnaona ni urembo, kumbe mchawi anaweza kaja akaweka uchawi wake kwenye cheni yako ya kifuani, kwenye pete lako la mkononi. Ukahangaika, kumbe wao wanapita kwenye vitu vyao. Ndio njia zao hizo. Kila kitu kina njia zake za kupita. Amina. Ndio. Tumemaliza sio? Haya, Justin, hebu uliza, naona umenyosha kweli kweli na
Asante sana baba. Nimekutana na wachawi wengi sana wananiambia kwamba huwa wana namba 6, namba 3 na namba 9. Sasa ukiomba ile namba inaweza ukajuaje kama imeungua? Swali langu ndo hilo.
Haya, hilo swali nafikiri la kwangu. Ukishaomba tunafanya matendo ya imani. Ukiamini ile namba kazi yake inakuwa imeisha, manake kule wakiitafuta hawaioni tena. Ukiwa umeenda kwa mtu kumwombea akawa amejenga nyumba yake kwa kupanda vitu vya kichawi kwenye milango, ameshasiliba, ameweka vigae, usiende kubomoa nyumba yake kwamba tunavitafuta. Nenda kafanye tendo la imani. Vitu vitabaki kule kama uchafu, havitakuwa na nguvu tena. Basi. Mchungaji, ukienda kama mganga wa kienyeji, ukaenda kila nyumba unafukua, lete maji, lete nini, umekuwa tekelo. Mganga wa kienyeji, lete jembe, tunataka kutoa, utapoteza muda. Unaenda kwa kutumia macho ya mwili haya, huwezi kuona chochote. Ni macho ya rohoni, nenda kwa imani.